Baada ya Vicarage Road Stadium hatimaye ikafuatwa Santiago Bernabeu, na sasa hivi ninayo taarifa kuhusu klabu ya Manchester City na shirika la afya la taifa huko Uingereza NHS, nini ambacho wamekubaliana ili kuweza kujikinga na janga hili la virusi vya corona. Karibu ni kufahamishe Time ya Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola. Nikusogezea story kuhusu klabu ya Watford kwamba uwanja wao wa Vicarage Road Stadium utatumika kama kituo cha afya kwa ajili ya waathirika wa virusi vya corona kukaa hapo kama karantini ili kuweza kujikinga na janga hili. Lakini pia janga hili limeonekana kuwa kubwa na baadhi ya vitu fulani hivi kuweza kuyumba kwa namna moja ama nyingine, hata pia michezo ikiwa imeathirika sana, huku wana michezo tofauti tofauti wakiwa wamepata maambukizi ya virusi hivi vya corona. Sasa Man City nayo imetoa hata tamko lake kufuatia uwanja huu wa Etihad Stadium. Lakini pia nilikusogezea story kuhusu klabu ya Real Madrid kwamba wametoa pia uwanja wao wa Santiago Bernabeu utumike kama kituo cha afya, huku klabu ya Watford ikitoa uwanja wao na kubadilisha jina kabisa ukiwa unaitwa General Hospital na sio tena Vicarage Road Stadium. Sasa City yatoa uwanja wake kutumika kama kituo cha afya. Klabu hiyo bwana ya Manchester City imesaini makubaliano na shirika la afya la taifa huko Uingereza NHS juu ya utumiaji wa uwanja wa Etihad katika mapambano yanayoendelea dhidi ya virusi vya corona. Ilifanya Watford, imefanya Real Madrid na sasa hivi Manchester City ni timu ya tatu kufanya hivyo. Kwa hiyo dimba la Etihad sasa hivi litakuwa linatumika pia kama sehemu ya kituo cha afya kwa ajili ya kujikinga na mapambano haya ambayo yanaendelea na janga hili la virusi vya corona. Lakini pia sio Manchester City, pia vilabu tofauti tofauti vikiwa vimetoa michango yao. Manchester City pamoja na Manchester United pia walitoa euro 100,000 kwa ajili ya mchango wa mapambano dhidi ya virusi vya corona. Wachezaji wakubwa duniani kina Cristiano Ronaldo kupelekea mpaka kukatwa mshahara wake wa mwaka mzima ili kuweza kuwalipa baadhi ya wafanyakazi katika klabu ya Juventus. Lakini pia wachezaji pia tofauti tofauti wakiwa wanatoa michango yao tofauti tofauti. Toby Alderweireld, Zlatan Ibrahimovic akiwa ameanzisha mfuko huko Italia, kwa sababu Italia sasa hivi ni moja kati ya nchi ambazo zinaathirika kwa kiasi kikubwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Lakini hiyo ni taarifa kuhusu klabu ya Manchester City. Sasa hivi dimba la Etihad litakuwa linatumika kama kituo cha afya na tayari wamekwisha likabidhi kwa shirika la afya la taifa NHS na wakiwa wamesaini makubaliano kabisa, huku ligi bado hazijajulikana nyingine zitarejea lini. Cha kufanya uwe salia nasi tu kwenye vyanzo vya habari ili uweze kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago. Mimi naitwa Eid Mula. Vunja Bei wanakuambia sasa hivi inabidi utupie kwa sababu wanakufanya uwe na muonekano mzuri sana kwenye swala la mavazi. Wacheki sasa hivi wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukapendeza na ukawa na muonekano safi kabisa. Lakini pia DStv nao sasa hivi wanakwambia jiongeze, alafu na sisi tunakuongezea. Ukilipia kifurushi cha juu yako na kile ambacho umezoea kulipia, DStv wanakupa shavu na kukusogeza juu zaidi. Fanya hivyo sasa hivi. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time. Eid Mula.